Mungu. Nikasema hizo ndo za kututia moyo. Yaani uogope kwamba tumevunjwa mkono. Umevunjwa mkono lakini unaendelea kumwabudu. Ninachotaka ni huko kuendelea kumwabudu hicho. Kuhusu kuvunjwa mikono hapa. Huko kwingine wala hata sioni mashaka na wala sikutetemeka kwamba sasa sijui atakuadhimisha watavunja mkono wa kushoto si wa kulia, sijui nitafanyaje. Wala hata sikutetemeka, akisema ehe, kama adui naye anaona kwamba kuna kuvunjwa mkono. Nikasema mzee, pelekea huko huko, hata nikivunjwa mkono kikubwa tu tumaini langu lisife kwako. Hicho tu, nikae katika wewe. Kwa watu wa Mungu tunamhitaji Mungu katika harakati tulizonazo. Harakati hizi tulizonazo tunamhitaji Mungu sana ili atusaidie sana sana sana. Peke yetu ni uongo. Peke yetu ni uongo. Hata uwe na fedha, peke yetu ni uongo. Kama ulikuwa nazo tu hivi, uta tunakuwa hatuna nguvu. Yaani huwezi mtu ukaona anayejitambishia ni yaani huwezi kuona aliye na kamsuli kadogo anapita mbele ya mwenye msuli mkubwa. Yaani unakuta kabisa yaani hata akisema angalia bwana. Yaani huwezi kupita mbele ya mtu mwenye msuli mkubwa na wewe ukajiona mbabe. Utapita kwenye misuli tudogo dogo wenzako ndio utajiona mbabe hapo. Lakini kwenye misuli mikubwa yeye atakushusha kirahisi. Kwa sisi tuko hapa tunatafuta kamsuli ili kwa wakati wote na kipindi chochote tuendelee kuzinena shuhuda za Bwana vile alivyoweza kutusaidia, vile alivyoweza kutuongoza mpaka tukawa na hatua hii. Upitie changamoto hizi watu wa Mungu, nywele bado zibadilike vile vile. Yaani upitie changamoto, nywele bado zibaki vile vile. Zinabadilika eti hazisimami, yaani zinabaki vile vile nywele zipo. Wakati hapa ndevu zingekuwa mngemuona tu baba yuko kama Osama. Yuko kama Osama.
Usingekumbuka kuzichana mama.
Mngemuona tu baba ndevu ziko kama Osama hapa. Nywele huko kichwani hazieleweki, kila kitu umevurugika, lakini kuna kitu ambacho ni hata kama kamanda kavunjika mguu, lakini bado liko tumaini linalotufanya tukae sawa.
Kweli kweli kweli.
Liko tumaini ndilo ambalo tunalitafuta. Hilo tu ndio tunalolitafuta, ndilo ambalo limetufanya tuwe sawa mpaka leo. Yaani unakwenda hauioni kesho, yaani unakwenda kesho hauioni vizuri, unakwenda kesho hauioni vizuri. Jana hapa tumetoka hospitali huko, tumefika hapa usiku, tumeagana vizuri na Arune, na asema ngoja nikaoge. Imegeuka, imekuwa yaani imekuwa meupe, hii mishipa ya damu naiona huku. Asilimia kubwa huko sinaiona kama mishipa ya damu inatoka huku. Lakini mimi uliona ni huku ndo naiona. Imenyoka mishipa kote ilikoenda imenyoka pande zote. Alafu inabadilika inaanza kuwa si nyeusi nyeusi hivi, inageuka yaani mbele ya macho yangu naiona. Alafu nikaoga tu haraka haraka nikakimbia, nikaja hapa jikoni nikatafuta ile rosella ile ya kuchemsha kuongeza damu. Nikatafuta ile nikaichemsha, akanikuta pesa niko naichemsha, nikamwonyesha.